Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry, mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana mpendwa mtazamaji wangu. Kama wewe ni mgeni katika hii video na unaitazama kwa mara ya kwanza, na kuomba subscribe, share hii video na kwa wengine wakajifunze darasa ambalo naenda kukuletea litaweza kumsaidia mtu ambaye upo naye au unamfahamu aweze kujitibia changamoto yake popote alipo. Mpendwa mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni katika hii video na kuomba subscribe. Kama kawaida, tunaenda kujifunza namna ya kutatua changamoto ya ugonjwa wa mafua, tuseme ni ugonjwa pamoja na kikohozi. Kwa hivyo haya ni magonjwa ambayo yanasumbua mara kwa mara na yanaleta afya inakuwa haiko sawa, huwezi kufanya shughuli zako kwa usahihi kabisa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, kama wewe unasumbuliwa sana na mafua pamoja na kikohozi, kila mwezi wewe ni kuumwa tu, yaani kila kipindi kikibadilika kidogo wewe unaugua, joto likizidi unaugua mafua na kikohozi, mvua kidogo unapatwa na maradhi kama hayo. Unachotakiwa kufanya utafute kitunguu maji. Kitunguu maji mnakifahamu. Kitunguu maji ni hiki hapa, mimi nimeshakikata kabisa. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe huwa inanitokea mafua na kikohozi, natumia sana kitunguu maji hiki unavyokiona. Kwa hichi kitunguu maji nimekikata kama unavyokiona hiki hapa. Hichi kitunguu maji unachotakiwa kukifanya, unatakiwa utafune, ukate vipande vipande, utafune asubuhi na jioni au mara kwa mara, yaani baada ya masaa 3 utakiwa utafune kwa ajili ya kuzuia nini? Kikohozi na mafua. Na kingine unatakiwa uwe unanusa harufu yake mara kwa mara kwa ajili ya kukatisha bakteria ambao wanasababisha mafua waweze kuishiwa nguvu, yaani uweze kupambana nao kwa harufu hii. Hii harufu ya kitunguu maji ni tiba nzuri sana. Kuna watu wengine wanakuambia mimi siwezi kutafuna kitunguu maji ni kikali, lakini kitunguu maji ni tiba nzuri sana. Na fanya mazoea ya kutafuna kitunguu maji mara kwa mara itakusaidia sana kwenye tiba ya kikohozi na mafua ya mara kwa mara. Kama uko mbali na sehemu ya tiba na una kitunguu maji nyumbani kwako, basi kitumie hiki, kitakusaidia sana. Na hata kama wengine wana watoto wana mafua mara kwa mara, basi unaweza ukamkatia kipande kidogo akatafuna, kingine ukamnusia kwenye pua. Na kuna wengine ambao wanasumbuliwa na maumivu ya kichwa, wanaweka katika miguu, wanafunga katika unyayo. Inasaidia sana kuzuia maradhi ya kifua pamoja na mafua kwa watoto, kwa watu wazima. Kwa hiyo hii tiba ni kwa watu wote, inatumika vizuri sana na inasaidia watu wengi sana. Tiba hii ni tiba ya asili, tiba hii si uchawi, ni tiba ambayo unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe na ikakusaidia. Kwa hiyo mtu mwingine akwambia chukua kitu fulani jifanyie, jitibie, anaona kama wewe unamfundisha vitu vibaya. Hapana, sisi wote ni Waafrika, tunatakiwa tutumie vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa hivyo ni maarifa yako kujua kitu gani kinatibu nini, tiba ya hiki ni nini. Kwa hivyo ni wewe kuwa na ufahamu na uelewa wa kutumia vitu ambavyo vinakuzunguka katika mazingira yako kujiletea tiba bila kutumia gharama kubwa. Kwa hivyo tumia kitunguu maji ikusaidie kukausha mafua na kikohozi. Mpendwa mtazamaji wangu, mimi naitwa Dr. Merry na kuomba ushare video hii kwa wengine wakajifunze popote walipo, na ushare na utoe maoni yako kwa hiki ambacho nimekufundisha. Naomba hebu toa maoni yako, umeelewa vipi na je, ushare kukitumia kitunguu maji katika changamoto ya kutatua mafua? Basi mpendwa mtazamaji wangu, karibu sana. Tunazo tiba mbalimbali, tiba ya kusafisha nyota, kufukuza majini, kwa wale wanaosumbuliwa na ndoto, unaota ndoto mbaya, karibu sana tuweze kukufukuzia hizo ndoto za ajabu ajabu, wote maono mazuri, wote ndoto nzuri ambazo za mafanikio, na upate mwongozo mzuri. Wanaosahau ndoto, Umeota ndoto usiku, ukiamka asubuhi hauikumbuki. Karibu sana. Wale ambao wana changamoto ya kuishiwa pesa, pesa hazikai, pesa zinapeperuka. Popote ulipo, karibu sana tuweze kukusaidia na kukupa ushauri namna ya kutatua changamoto hiyo. Tunapatikana Buza za Dar es Salaam, popote ulipo, tupo Buza Dar es Salaam. Popote ulipo, karibu. Na kwa wale wa mikoani, karibuni sana sana kwa Dr. Merry. Mpendwa mtazamaji wangu, tutaonana katika darasa lingine. Endelea kufuatilia chaneli hii ya Dr. Merry ili uweze kupata mambo mazuri, uweze kujitambua, uweze kujua vitu vya asili, uweze kuchimbua asili, uijue vizuri asili ya Mwafrika na nguvu ya Mwafrika. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli hii na nakukaribisha sana, tutaonana katika video nyingine.